Unataka kuniambia kwamba uko kwenye mahusiano na yule kijana? Naje kama uko kwenye mahusiano na yule kijana, mna muda gani na mshawahi kukutana kimwili?
Baba, umelogwa. Hivi unategemea huyu mdogo wako atakwambia kwamba tayari ameshakutana kimwili na yule mwanaume?
Wewe kaa kimya. Nishakwambia sio mara moja wala mara mbili, nikiwa nazungumza na mdogo wangu acha kutiatia mdomo. Kaa kimya. Naongea na wewe. Ushakutana kimwili na yule kijana? Nijibu!
Sijawahi. Na mahusiano yetu ni ya muda mfupi tu.
Wifi, acha uongo.
Uongo nini? Sijawahi kutana naye kimwili mimi.
Ah, sawa. Fanya hivi. Mdogo wangu naomba tuzungumze mimi na wewe. Umenielewa? Mke wangu, naomba unipishe niongee na mdogo wangu.
Mume wangu, mimi ni nani? Mimi si mke wako au? Sipaswi kujua kinachoendelea hapa. Sipaswi kuhusika kwenye maongezi yenu, si ndio?
Eh?
Kuna siri mnanificha.
Nimesema hivi, ni swala ambalo liko simple sana. Sitaki ugomvi na wewe. Nimekwambia nipishe niongee na mdogo wangu basi.
Sasa mimi hapa siwezi kuondoka kwa sababu hii issue ni ya kifamilia.
Wewe nipishe bana. Okay, mdogo wangu. Mdogo wangu. Mimi ni nani yako?
Kakaangu.
Unanipenda?
Nakupenda sana kaka.
Okay. Mdogo wangu, moja ya vitu ambavyo najivunia katika dunia hii ni wewe hapo. Nakupenda sana na ndio maana unaona najitahidi sana kupambana, natukanwa, nadhalilishwa, nalala muda umeenda, nakuja nimechoka hapa nyumbani. Yote ni kwa sababu yako. Haya mambo ambayo yanaendelea, mambo ya kufokeana, sijui vitu gani, kwanza naomba unisamehe kwa hilo. Ila kitu kimoja tu ambacho mimi nataka nikijue. Ushawahi kukutana na yule Chris kimwili, anamaanisha kufanya naye tendo la ndoa?
Kwani kaka, unafahamiana na Chris? Na kama haujampenda pia mimi niko tayari kuachana naye.
Mdogo wangu, mimi sina maana hiyo. Ila ningeomba sana sana sana, hem nijibu swali hili ambalo nimekuuliza.
Ndio kaka.
Siri, siri yangu nilifanya kwa siri na gharimu maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu oh.
Nimewahi kufanya naye zaidi ya mara moja.
Siri yangu nilifanya kwa siri na gharimu maisha yangu, maisha yangu, maisha
Ulifanya naye bila kinga, si ndio?
Ndio.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, mzigo wa dhambi zangu nitajibu.
Mke wangu. Mke wangu. Mama G. Amka. Kwa wazungu watu tunasema good morning. Nimeshapiga kitaulo changu hichi hapa. Mapema sana jikoni nimeshakuandalia chai. Okay? Kwa hiyo inuka mamangu, twende utumie chai. Si unajua muda wa kunywa dawa umefika eh? Alafu dawa hizo ni kali sana. Kwa hiyo unatakiwa ule ushibe ili upate kutumia dawa. Sawa? Haya. Amka twende mke wangu.
Asante. Ila
Sihitaji unikosee. Sawa, chai nimeandaa maalum sana kwa niaba yako. Okay?
Naomba usinikosee, sawa? Najua una kipindi kigumu mno, hivyo unahitaji msaada sana wa kifikra. Na mimi mume wako ni jukumu langu kutimiza hilo. Haya mamangu, amka. Simama twende.
Hivi mume wangu, unahisi akili yangu itakuwa sawa kwa hayo unaonifanyia humu ndani? Zaidi zaidi unanijaza hofu tu. Au unataka nifie humu humu ndani?
Mamaji, tunaishi na watu wanafiki mno, ila hofu yangu ni juu yako. Sipendi ujizuru, ila kama unahisi kwamba kuishi humu ndani kwangu kuna kunyima uhuru, basi unaweza ukachukua kilicho chako ukaondoka, ila nia yangu ni kukulinda wewe usipatwe na janga lolote baya. Na jambo lingine, labda nikutoe hofu, swala hili siwezi kumwambia mtu yoyote, hivyo nikuondoe hofu, nitakaa nalo mimi. Kwa hiyo kitu nitachokuomba mimi, naomba ujipende, ujithamini, ujijali. Tambua kuwa una kiumbe tumboni tayari, hivyo ni jukumu lako kumlinda huyo mtoto aliyeko tumboni ili asipate kuathirika. Sawa? Haya, amka twende ukatumia chai.
Nakuja.
Nawaza sijui ni adhabu gani ambayo unipe, labda moyo wako utasuzika, moyo wako utakuwa na furaha. Nipige hata makofi basi. Najihisi mwenye makosa makubwa sana mdogo wangu. Ule ujinga, upuuzi, upumbavu wote ambao niliufanya kwa watu kwa sababu ya tamaa zangu za kutaka fedha tu za muda mchache, lakini leo hii malipo yanageuka juu ya familia yangu. Baada ya furaha kinageuka kuwa kilio kwenye familia yangu. Nimevunja ndoto, nimepambana juu yako nihakikishe kwamba utakuwa dada yangu, utakuwa na furaha siku zote za maisha yako. Lakini mwisho wa siku unaambulia maambukizi, unaambulia maradhi ambayo hayana tiba. Hatujui tiba itatoka kesho au kesho kutwa au miaka ipi ambayo itatoka.
Hawa. Hebu nataka unambie na nataka unijibu maswali yangu ninayokuuliza. Hivi we mtoto, we mbona huna akili wewe? We mbona huna adabu? Hivi unafikiri mimi Kimwaga mwenyekiti katika mtaa huu, mimi sura yangu naiweka wapi? Umezunguka ulivyozunguka, haya umeyatafuta ulioyapata, leo umekaa chini hapa. Mimi sura yangu mwenyekiti naiweka wapi? Kwa ina maana mimi nitaonekana sasa sio baba bora, sijakulea katika mazingira mazuri wala malezi mazuri. Nataka unambie imekuwaje kuwaje mambo haya, na ni nani amekupa haya matatizo? Huu ugonjwa amekupa nani? Nataka unambie hawa, nataka unambie. Ehe, ehe, hawa. Hebu nataka unambie haya mambo amekupa nani? Nyoo.
Baba, naomba nisamehe babangu. Naomba unisamehe sana. Baba mwenyewe ndo unajua kama hivyo.
Najua nini? Nini ninachojua mimi? Nimekuuliza swali, nani amekupa huu ugonjwa? Basi sitaki kitu kingine.
Baba, naomba nisamehe. Nisamehe sana babangu.
Mimi nahisi Christopher, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote nilotembea naye zaidi yake yeye.
Mimi ni dokta kaka yako, lakini siwezi kukutibia kwa chochote. Ile elimu yangu ambayo niko nayo kichwani mwangu, ufanisi wangu wa kazi ambao niko nao kwenye kichwa changu, siwezi kufanya chochote kwako. Siwezi, siwezi. Naomba unisamehe sana. Samehe sana mdogo wangu.
Kaka, kaka nakupenda sana kakaangu. Pia naomba uweze kunisamehe kwa kushindwa kuwa makini na kujiangalia mimi mwenyewe. Nimeshindwa kujikinga kaka na maambukizi.
Nyamaza basi. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza.
Mimi nilichotarajia katika maisha yangu na nilichokuwa natamani siku zote kakaangu, uweze kuniona katika shela ukifurahia harusi ya mdogo wako mpendwa. Katika maisha yangu matamanio yangu makubwa yalikuwa ni wewe kuishuhudia harusi yangu, kumwona mdogo wako akiwa katika shela, kumwona mdogo wako akiwa anaolewa. Leo hii wewe unakuja kuyashuhudia maradhi yangu na sio ndoa yangu tena.
Okay, nyamaza. Nyamaza, na maana kila kitu kitakuwa sawa. Nyamaza.
Ni vile tu nilimwamini. Lakini babangu, mimi naomba unisamehe sana.
Hawa. Kwa hiyo unataka kuniambia Christopher ndo amefanya haya mambo? Kwa hiyo ina maana Christopher amekuja hapa kwa lengo la kutaka kukuoa, sio tena kukuoa, bali ni kuambukiza virusi vya ukimwi, si ndo maana yake? Na ulikubali kubali vipi Hawa? Wewe huoni kama umenitia aibu? Jinsi mimi ninavyoheshimika katika kijiji hiki. Wewe unajisikiaje mimi kupita huko, mimi kutukanwa? Wewe unajisikiaje? Hivi huyu Christopher mimi ananitafuta nini lakini huyu? Christopher unanitaka nini mimi Kimwaga? Kwa umekuja kuniharibia maisha ya binti yangu Christopher. Kweli?
Na alisema niwe nafanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti, huku nikichukua video alafu niwe namtumia na atanilipa pesa nyingi. Baba, naomba unisamehe.
Hivi wewe Hawa una akili lakini? Yaani unarubuniwa ufanye mapenzi na watu tofauti tofauti alafu umtumie yeye video kwa ajili ya pesa kweli? Yaani unakubali kujizalilisha. Eh? Unakubali kujishusha thamani yako kwa sababu ya pesa. Hayo ndio uliokuwa unayatafuta hayo.
Baba, sitamani kuwepo hata katika uso wa dunia. Nahisi naenda kufa.
Pole sana mwanangu.
Thamani bado unayo, ila mimi tu cha kukushauri mwanangu, nahitaji uambie ukweli wanaume. Kila atakaye kuwa anahitaji kuwa na mahusiano na wewe, inabidi umwambie ukweli kwamba wewe ni muathirika wa ugonjwa huu. Hapo utapata kuwaokoa watu wengine. Na pia nataka uwe balozi mzuri sana kupitia ugonjwa huu. Uwashawishi na uwashauri watu waende wakajue afya zao, wakapime na kujua afya zao. Na endapo mtu atajigundua kwamba yeye ni muathirika, basi inabidi aanze kutumia dawa ili aokoe maisha yake. Na mimi kama mzazi sio nazungumza maneno haya kwamba mimi nimefurahi. Mimi linaniuma. Mimi tayari ushanitia aibu. Lakini kutokana tayari yameshatokea, inabidi nizungumze kwa uchungu sana, ili wewe upate kujifunza na uwafundishe watu wengine. Na kuhusiana na huyu Christopher, niachie mimi mwenyewe. Christopher mimi ndio nitajua jinsi gani ya kumalizana naye. Wewe tena niachie mimi.
Nahisi karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kum.